Katika ibada hii I want to share on the sin of prayerlessness. Nataka kuongea juu ya dhambi ya kukosa kuomba. The greatest sin that is in the church today is not the sin of immorality. It is not the sin of fornication. The greatest sin in the church is the sin of prayerlessness. If we read our Bibles in the book of 1 Samuel, 1 Samuel chapter 12 and verse 20. Do not be afraid, Samuel replied. You have done all this evil, yet do not turn away from the Lord. But serve the Lord with all your heart. Do not turn away after useless idols. They can do you no good, nor can they rescue you because they are useless. For the sake of his great name, the Lord will not reject his people, because the Lord was pleased to make you his own. Verse 23. As for me, far be it from me that I should sin against the Lord by failing to pray for you. And I will teach you the way that is good and right. Samuel said, consider me a sinner if I don't pray for you. Consider me a sinner if I don't pray for you. If I don't pray for Israel, I have an obligation to pray for you. We have an obligation as believers to pray for the nation, to pray for our families, to pray for the work of the ministry. We have an obligation. Jeremiah 29 and verse 7. Mungu akawaambia Israel, they were in exile. Lakini akawaambia, you must pray for the city where I have taken you into exile. Because when the city prospers, you prosper. When the city is having peace, you will have peace. Maybe walikuwa wanasema, we are not supposed to pray for this city, we are here in exile. But God told them, you must pray. You have an obligation to pray for the city. Because if the city prospers, you are going to prosper. If the city is going to have peace, you'll have peace. The greatest sin we have today in the church is a sin of prayerlessness. Yesu akawaambia wanafunzi wake, si muombe msianguke katika majaribu. Kwa nini tuko na dhambi siku ya leo? Ni kwa sababu ya lack of prayer. Prayerlessness inafanya watu wengi sasa hawawezi kusimama kwa wave ya dhambi. Hawawezi kusimama kwa wave ya peer pressure because of lack of prayer. Ukiangalia hata katika serikali kuna mambo huwa yanakuwa judged very harshly kwa sababu ya outcome yake. Tuseme kama watu wale wanadili na dawa za kulevya. Kwa nini ziko na judgment kubwa hata katika serikali? Ni kwa sababu ya vile zina affect maisha ya watu wanazozitumia. Serikali inatumia pesa nyingi kurekebisha watu ambao wameathiriwa na zile dawa. Kwa hivyo ukishikwa na dawa, it is not about the issue ya hizo dawa, lakini outcome ambazo huwa zinaleta. Ningetaka ufikirie mambo ambayo hutokea wakati kanisa haliombi. You know, when we say about the sin of prayerlessness, watu wengi hawaoni kama kukosa kuomba ni dhambi. But nataka uangalie the outcome. What happens when the church is not praying? Wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, tulipanda mbegu nzuri, hizi mbegu mbaya zilitoka wapi? Yesu akawaambia, wakati mlipolala, adui alipata nafasi ya kupanda mbegu mbaya. That means when the church is sleeping, the enemy gets an opportunity ya kupanda mbegu mbaya katika jamii, katika muji, katika taifa. Kuna mambo tunayaona leo katika taifa la Kenya ambayo kama tungeomba tungeang'oa kabla hayajatokea. Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu wengi wakikwambia watakwambia almost everything that happens in the nation walikuwa wameona. Lakini tulifanya nini baada ya kuona? Hatukuomba itupasavyo.
Ndio tuzuilie kile ambacho Mungu alikuwa ametuonyesha. That means kukosa kuomba ndio kunafanya kuwe na ukahaba mwingi. Ukiona ukahaba unaongezeka Nakuru, it is lack of prayer. Ukiona carjacking imeongezeka Nakuru, it is lack of prayer. Mungu aliwaambia ombeeni muji, kwa sababu mkiomba muji uwe na amani, mtakuwa na amani. Kama kanisa ingeomba vile inavyopaswa kuomba, kuna shida ziko katika taifa hili ambazo hatungeziona, ambazo adui hangepata nafasi ya kuzipanda kama kanisa lingeomba vile linapaswa kuomba. Kwa hivyo Samueli akajua kukosa kuombea Israeli kwangu ni dhambi. Praise the name of the living God. Hallelujah. When you see the evils that is happening all around us, you are the cause because of your prayerlessness. If you prayed as you ought to pray, the things we are seeing them in our families, in our government, in our city, in our nation, hatungeziona. But because of lack of prayer, the enemy is getting an opportunity to plant every evil seed. May God cause the church to wake up before the worst happens to the nation. There are two important things in prayer: the length of your prayer time and the depth of your prayer time. Yesu akasema, couldn't you wait with me only for 1 hour? Hamungeweza kustahimili katika mahali pa maombi kwa lisali moja. 1 hour. The length. How long can you be able to pray? Jesus could be able to pray a whole night alone. Angewachana na wanafunzi, anaenda mlimani the whole night. Sio kesha, hapana, mlimani peke yake. Angeamuka asubuhi mapema, anaenda kuomba. The length of prayer. How long can you be able to pray? Yesu aliambia wanafunzi, 1 hour is only a short time in prayer. Kwa nini hamungeweza kuomba na mimi for 1 hour? The question is, how many people can pray for 1 hour? Not even believers, even pastors, even bishops. How many can be able to pray for 1 hour? A day, 1 hour. Kanisa imegeuka sasa, kile tunataka sasa na kile tunahubiriwa ni messages nzuri ambazo zina excite our mind, our soul. Have you ever heard somebody preaching good stuff, but they are not able to touch your spirit? Wanaongea ujumbe mzuri, wanaongea maneno mazuri. They are speaking a lot of reason and logic, but it is not touching your spirit. Why? Because what we need more is the anointing of God. When they saw Jesus, he said, Jesus, you are different. Wewe haufundishi kama Mafarisayo na Masadukayo. Haufundishi kama walimu wetu. Your teaching is coming with power and authority. Kuna uwezekano ufundishwe mambo mazuri, but there is no anointing to implement the teaching. A good teaching without the anointing to make it happen is useless. Praise the name of the living God. Yesu akawaambia, you diligently study the scriptures, but you refuse me. How will the scriptures help you without me? A good message without the anointing of God, a good message without the power of God cannot help you. Thank God people are doing more study to have good messages. But let me tell you, good messages cannot be able to change people alone. We need the Spirit of God. We need the anointing of the Holy Spirit. We need people who have spent time before the Lord, like Moses. Praise the name of the living God. So that when he came before the children of Israel, he had to cover his face because the glory of God was upon him. The sin of prayerlessness is going to destroy this nation if the church will not wake up and pray. We are having more and more sorcerers.
One of the assignments ambayo wana wa Israeli walikuwa wamepatiwa ni kuharibu madhabahu mengine na wasikubalie mganga aishi ama mchawi. Leo hauwezi kuenda kushika mganga ukamuua. But we can kill the anointing and their power in the spirit. We can pray, and through our prayers, we can root out every evil we are seeing in our nation and in our city. The reason your neighbor is a witch doctor is because of lack of prayerlessness. Hawangeweza kukaa hapo kama kungekuwa na moto unaoendelea wa maombi. That is why your prayerlessness before God is a sin. The more you meet with the drunkards and prostitutes and robbers, it's because of your prayerlessness. Let me show you that in the book of Second Chronicles. The Bible says, Second Chronicles chapter 15, the Spirit of God came upon Azariah, son of Oded. He went out to meet Asa and said to him, "Listen to me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you when you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. For a long time Israel was without the true God, without a priest to teach, and without the law. But in their distress they turned to the Lord, the God of Israel, and sought him, and he was found by them." Verse 5. In those days it was not safe to travel about, for all inhabitants of the land were in great turmoil. One nation was being crushed by another, and one city by another, because God was troubling them with every kind of distress. You can see in verse 5, the Bible is saying very clearly, in those days it was not safe to travel about, for all the inhabitants of the land were in great turmoil. Hakukuwa na security. Angalia sasa mambo ambayo hatukuwa nayo miaka 2-3 ambayo imekwisha. Hauko unaangaliwa ukiingia kwa supermarket, hauko unaangalia ukiingia kwa hoteli. The Bible says in those days it was not safe to travel. One nation, a nation in the Bible represents a tribe. Huh? Sometimes when the Bible is speaking about a nation, inasimamia kabila moja. Huh? Tuko na shida. Tribalism is a big issue in our nation. Huh? Ona vile watu wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hata kama tungesema shida inatoka nje, ona hata shida ndani yetu na katikati yetu. Mungu akamwambia Asa, mkitafuta Mungu ataonekana kwenu, lakini mkiacha Mungu, Mungu atawaacha. Na Mungu akiwaacha hamtakuwa na security. Mungu akiondoka anaitwa Jehovah Shalom. Yeye ndiye amani yetu. Yeye ndiye usalama wetu. Akiondoka, Biblia inasema walikuwa wanagongana kabila moja na lingine, walikuwa wanapigana kupigana. Hakukuwa na usalama, haungeweza kutembea kwa uhuru. The sin of prayerlessness. Watu wale wanakufa ni wewe unafanya wauawe. Kwa sababu kama kanisa lingeomba vile linapaswa kuomba, vifo tunavyoviona havingeweza kufanyika. Lakini kwa sababu tumelala, adui ako na opportunity ya kupanda kila mbegu baya anayotaka kupanda. And the worst is yet to happen. God is able to expose every evil. Biblia inasema ya kwamba ni Mungu huwa anasitisha vita. Yaani huwa anafanya watu wanaweka silaha chini. When we see God, watu wote walio na silaha, Mungu ako na uwezo wa kufanya wenye silaha wakatetemeka, wakaweka silaha chini na wakaacha kupigana. But the Bible says atakuwa tu pamoja nanyi wakati nyinyi wenyewe mko pamoja na yeye mnamtafuta, lakini mkiwaacha atawaacha. Biblia inasema Asa alichukua hatua, akaelekeza watu kwa kumtafuta Mungu na kuacha miungu mingine. Na Biblia inasema ya kwamba nchi ikawa na amani kwa miaka 40. They enjoyed peace. If you can be able to connect ya kwamba we have been having a lot of peace.
But there are things today we are seeing in the church ambazo hatukuwa tunaziona. Kuna mambo ambayo yanakuja ya aibu kanisani ambayo hatukuwa nayo mbeleni. And I believe the church is the thermometer of the world. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba judgment will first begin in the house of God. Kwa nini Mungu anasema nitaanza kuhukumu watu katika nyumba yangu? Na Biblia inasema ya kwamba yule malaika wa kuharibu, ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 9, aliambiwa aanze na wale wazee wanaokaa pale mbele, viongozi. Kwa nini? Kwa nini Mungu anasema judgment will first begin in the house of God? Because the house of God should take responsibility. The church should take responsibility. When the church is not taking responsibility of the things that are happening in the nation, judgment will begin in the house of God, and judgment will begin with the leadership that is in the church. Because we as leaders, we are supposed to give direction. We are supposed to show people the way they should follow. The leadership in the church, in this nation, should arise and give church the right direction that the church may be able to take charge of the nation. The sin of prayerlessness. There are families that are suffering today because of our prayerlessness. Kuna shida siku ya leo zingine ziko katika jamii zetu, ziko kwa watoto wetu. Lakini kama tungeomba vile tunapaswa kuomba, hazingepatikana. I feel bad. And I have decided to preach this message, not because I'm righteous than you, but to obey the call of God. I am grieved by prayerlessness that is in my life. Because every time I go before the Lord in prayer and I get a breakthrough, something tells me, if you could be doing this more and more, something great can be able to happen. But I don't find time. And that is one of the problem. Ukiangalia Vashti katika kitabu cha Esther, alikataliwa na mfalme kwa sababu wakati mfalme anamhitaji alikuwa ako na shughuli sana na karamu ya wanawake on the other side. Naye Mungu akasema, mfalme akasema kama akiitwa hawezi kupatikana because she is too busy, wacha aondolewe. Na ndio Esther akaweza kuchukua nafasi yake. Kuna watu wengi watakataliwa na Mungu because they don't have time for God. They don't have time for God. Na kile huwa kinafanya tukose time for God is because the ministry is growing. The business is doing well. If we were not busy, kama Vashti hangekuwa na karamu ya wanawake, who sponsored that ceremony, that party? Si ni mfalme alikuwa ametoa pesa na vile vitu vilikuwa vinahitajika. Nani amekupatia hiyo biashara inakupatia shughuli? Ni Mungu. Lakini huyo Mungu akikuhitaji, you are too busy for him. Kwa hivyo Mungu anakubariki, anakuinua, baada ya kuinuliwa, you are too busy for him. And it is a trap of the enemy. Shetani ameona ndio watu wengine awamalize, lazima awabariki na baraka kiwango fulani. Ndio zile baraka ziwaondoe mahali pa maombi. And when they are not in the place of prayer, atawamaliza polepole, wataingia kwa dhambi, and then judgment will come upon them. When the enemy is removing you in the place of prayer, hata kama ni baraka zimekuja, anakutafutia kukumaliza. The Bible says in James 5:17 that Elijah was a man of the same passion. That means he was 100% human, but he prayed and God heard his cry. Praise the name of the living God. Hallelujah. Alikuwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Elijah hakuna ati mahali alikuwa ameinuliwa akawa mtu wa tofauti, akawa malaika, hapana. Na Biblia inasema hivyo kwa sababu kama tunaweza kuomba, kuna mabadiliko Mungu anaweza kuleta katika taifa. Lakini unaona Elijah, the Bible says He prayed fervently. He prayed with prayer. Yaani hakuomba tu maombi, aliomba maombi ambayo yako na maombi ndani yake, maombi yanayowaka moto. Maombi sio maombi tu, maombi yanakuwa determined na length and depth. Ukiangalia hata Yesu wakati alipokuwa anauliza wanafunzi wake, hamungeweza kuomba na mimi lisali moja? Alienda mara ya kwanza akarudi, akawakuta wamelala. Akauliza, hamungeomba na mimi lisali moja? Akaenda tena akarudi mara ya pili. The Bible says that the third time he went further. And when he went further, that is when the Bible says aliomba akatoa jasho ambayo ilikuwa matone ya damu, mpaka malaika wakatokea wakamtia nguvu. Tofauti ya maombi ya kwanza na ya pili na ya tatu ilikuwa nini? Elijah, tunajua ndio mvua inyeshe, aliomba mara saba. Yeye hakuomba mara tatu, aliomba mara saba. Mara ya kwanza anatuma mtumishi wake, angalia kama kuna wingu, hakuna. Mara ya pili, enda uangalie, hakuna. Mara ya tatu mpaka akaweza kuomba, wingu likatokea linalotoshana na mkono wa mtu. Ni kitu gani alikuwa anafanya? The depth of prayer. Ni kitu gani Yesu alikuwa anafanya akiomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu? The depth of prayer. Many of us, there is a depth of prayer we don't have. It is miserable to be in our churches because we are very shallow. Maombi inaombwa juu juu, hakuna depth. Who is going to pray like Hannah in our time, that God may deliver the nation, that God may deliver the families? Hannah was drunk with the spirit of prayer. Words were not coming out. Hata Eli alipomuona alisema huyu ni mlevi. Why? Because she was drunk with the spirit of prayer. She was drunk with the spirit of intercession. Can you be lost in the place of prayer? Ya kwamba hata hujui wakati ukienda. Some of us, when we pray, we are very conscious. Raba raba shaka rabaganda. Unaangalia saa unaona ni dakika 3 tu zimeenda. Yaani mpaka unauliza hii saa haiendi, mpaka unaangalia ile mti ya seconds unaona na kweli inaenda. Because you are very conscious, the spirit of prayer haijakuja juu yako. You are not drunk with the spirit of prayer. You are very conscious about time. When you get into the depth of prayer, time is not an issue. You forget. You can pray for 6 hours. You can pray for 12 hours. Because when you get into the deep of prayer, you are out of the flesh. When you are so much in the flesh, time is an issue. But when you go into the deep, time is not an issue. Praise the name of the living God. The sin of prayerlessness is the greatest sin in the church today. And let me tell you, the enemy wants to put the church into a time of sleeping so that he can do what he wants to do. But we are here to say no in Jesus' name. Adui angetaka kanisa lilale, ndio wakati huu aweze kufanya kile ambacho anataka. Lakini tuko hapa kusema ya kwamba the church is not going to sleep in Jesus' name. Somebody must wake up and call upon the name of the Lord. Somebody must wake up and receive the spirit of prayer and pray like never before. Somebody must purpose in their heart that I'm going to give God quality time and I'm going to launch into the deep of prayer like never before. Wakati umelala ndio adui hupata nafasi ya kuharibu jamii yako. Wakati umelala ndio adui hupata nafasi ya kuharibu kila kitu. Mbegu mbaya zinapandwa. Maovu mengi tunayoyaona hayangetokea kama tungekuwa tunaomba vile tunapaswa kuomba. You need time with God. Even if you are a business person, even if you are in any career, you need time with God. Promotion does not come from the east or from the west. It comes from the Lord. The horse is made ready for the day of battle, but victory rests with the Lord. Unaweza kuwa umeandaa farasi, uko na gari nzuri ya biashara, uko na duka iko na stock, Umeandaa farasi, but you need God. Watoto wameenda shule nzuri na uko na pesa ya karo, unahitaji Mungu. Wanaweza enda shule nzuri wakakurudia wakiwa wameharibika kabisa. You can prepare the horse, but it is only God who can give you victory in this life. Don't be deceived. Usidanganyike. Usidanganyike. Our priorities must be right before God. And God wants us to prioritize prayer. It's for our own good. It's for the good of our families, our destiny. It is for the good of this nation. Can we prioritize prayer from today? Can we give God time? You have 24 hours every day. Why can't you spare an hour or two for God? Why should you have 2 or 3 hours for the TV, but you cannot even get 1 hour for God? The average prayer time for the Christians is 5 minutes. Average. Tunaomba tu dakika 5. The average prayer time for pastors is 7 minutes. Wachungaji wanaomba dakika 7, washirika wanaomba dakika 5. Yesu akauliza, hamungeweza kuomba na mimi 1 hour? Compare. Yesu anaongea juu ya 1 hour ni kidogo sana. Sisi tunaomba dakika 5 na dakika 7. Uniambie tunaenda wapi? Uniambie kama tutaondoka kwa zile shida tuko nazo kibinafsi na kama taifa. Moses alisema, if I will not pray for you, count me a sinner. Kwa sababu kuna maovu mengi yatakayofanyika mimi nikikosa kuomba. Kuna maovu mengi yanafanyika kwa sababu ya kukosa kuomba. There is a portfolio that you have been given by the kingdom of God. Praise the name of the living God. And there is a portfolio of being a prayerful woman, being a prayerful man, so that you can be able to destroy the works of the enemy. The Bible says, for this cause the Son of God was manifested that he may destroy all the works of the enemy. The things we are seeing, most of them, they are the works of the devil. Praise the name of the living God. The sin of prayerlessness is the greatest sin that God is seeing in the church today. The heavens is asking if only the church would pray. Mbingu inauliza kama tu kanisa lingeomba. But the church is too busy. And that is why people have resorted to entertainment in the church. There is so much entertainment. But the house of God will be called the house of prayer. Praise the name of the living God. This is a house of prayer for all nations. Praise the name of the living God. May God restore the spirit of prayer upon the church. May God restore the spirit of prayer in the name of Jesus in his house, that the house of God will be called the house of prayer.
I fix my eyes on you, the author of my faith, casting aside every sin and every weight. I fix my eyes on you. I lay my burdens down, letting the cares of this world now fade away.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty.